Karibuni sana, tuko na mtumishi Mwamposa. Naomba nisimame kwa hapa katikati kidogo ili tuweze kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Unamfuatiliaga Konde, ndio maana leo tuko hapa na mama pia yuko hapa.
Ndio.
Tusogee kwa hivi ili tuongee vizuri.
Okay.
Kwanza mtumishi, umependeza.
Amen.
Hii suti imewaka.
Tunamshukuru. Amen. Tunamshukuru Mungu.
Upo ndani hapa, karibu sana. Una neno gani kwanza kwa kijana wako Harmonize? Unaona harakati zake na leo hii ameweza kutukusanya watu wengi wa tofauti tofauti. Tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho wamekiandaa kwa ajili ya mama.
Amen. Kwanza kikubwa ni kila alichokiandaa kwa ajili ya mama. Kuwaza kwa ajili ya mama ni jambo jema sana. Na ukiona msanii amewaza kwa ajili ya mama, mama popote pale, mama ana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo msanii tuliposikia kwamba kijana wetu ameandaa kwa ajili ya mama, hii ni kwa ajili ya mama, ndio maana tumefika.
Ndio maana mko hapa.
Yeah. Ukiona viongozi wa dini wamefika, jua mama ni wa thamani sana.
Wako hapa. Au sio? Neno lolote sasa la kumpongeza Harmonize, lakini pia kuendelea kumtia nguvu mama aendelee kufanya kazi kwa bidii.
Ninampongeza sana kijana wetu mwimbaji Harmonize, hasa sana kwa ajili ya hili alilolifanya kwa ajili ya kumpongeza mama, na kama ameliandaa kwa ajili ya mama, tuliposikia tukasema lazima tufike. Kwa hiyo tunampongeza, Mungu aendelee kumbariki, kwa sababu kukumbuka mama ni baraka, na kufanya jambo kama hili, mama ameongoza miaka 3 sasa na tumeona matokeo makubwa. Sasa sisi viongozi wa dini hatuwezi kunyamaza, lazima tufike. Kwa hiyo tumekuja kuunga mkono na kwamba Mungu ambariki kijana wetu kwa kufanya hivi, ambaye amefanya kwa ajili ya mama, na Mungu ambariki mama yetu kwa sababu ya kazi alizozifanya ndani ya miaka 3 hii. Na viongozi wa dini tumefika hapa tukisema tunaunga mkono kwamba mama, Mungu ambariki kwa kazi anayoifanya katika nchi yetu.
Hapa amani imetawala.
Amani imetawala. Mungu awabariki sana.
Karibu sana.